Huyu Yuda inasemekana ni ndugu yake Yesu, mtoto wa Yusufu, ambaye walizaliwa tumbo moja na Yakobo ndugu yake Yesu, wanavyotajwa katika Injili. Yuda ana mambo kadha wa kadha anayoyawasilisha. Ana mambo kadha wa kadha anayoyaleta kwa kanisa ili kanisa liweze kutembea pamoja naye, kama vile waandishi wengine walivyoandika, akina Yohana, akina Mathayo, akina Yakobo, akina Yuda, akina nani wote walivyoandika. Yeye naye ni mmoja wa waandishi walioandika waraka kwa kanisa. Yeye haandiki kwa kanisa specific, yani kwamba analitaja kanisa analoliandikia, tofauti na nyaraka zingine zilivyoandikwa, waraka kwa Waefeso, waraka kwa Wakorintho, waraka kwa wapi, waraka kwa nini. Yeye ana jumuiya ya watu anaowalenga kufikisha ujumbe. Anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yuda anaandika kwa wateule, anaandika kwa wacha Mungu na watakatifu wa Mungu walio katika maeneo mbalimbali, walio katika hali kadha wa kadha katika maeneo yao, lakini lengo lake anaandika kwa wote walioitwa. Naamini hata mimi na wewe tumeitwa. Kama umeitwa punga mkono. Ah, basi kumbe tuko wengi. Sisi nasi tumefanya nini? Tumeitwa. Naomba tusome mpaka fungu la 4, alafu turudi tuangalie nini Yuda anataka kutueleza. Anasema muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watu gani?
Watakatifu.
Mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja tu. Mwambie jirani yako mara moja tu.
Mara moja tu.
Ukiona amezubaa muongezee mara moja tu.
Mara moja tu.
Mwambie shituka mara moja tu.
Mara moja tu.
Mara moja. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Wameibadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba noti hapo maneno machache. Yuda anasema walioitwa, analitamka la kwanza hilo, na katika utangulizi wake anasema muishi katika mapendano, muishi katika hali ya umoja, muishi mkinuia mamoja. Na anasema ya kwamba wapo watu ambao wako kwa siri ndani ya kanisa, ambao tayari walikwisha kuandikiwa hukumu Wapo kulitaabisha kanisa. Hawa watu wapo kulisambaratisha kanisa. Na mimi watu wa Nazareti, jioni ya leo ninawaambia, ndani ya kanisa wapo watu ambao ni kwa ajili ya kulitaabisha kanisa. Mchungaji, hujasema vizuri. Mbona sisi hatuna wataabishaji hapa? Hello?
Yes.
Sisi mbona hatuna wataabishaji? Mbona ni kama Yuda anachokisema sisi hakituhusu? Mbona kama anachokisema Yuda ni kama hapa Nazareti hatumwelewi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi tuliangalie kanisa la awali. Moja ya shida kubwa iliyokuwa inalitatiza kanisa la awali, maana waandishi wote wanaoandika ni waandishi wa kanisa la awali ambalo linasemekana lilidumu kati ya karne ya kwanza hiyo, lilitembea hiyo karne hiyo sana sana kidogo na karne ya pili. Ndilo lile kanisa ambalo Yohana analiandika katika kitabu cha Ufunuo, anasema katika malaika ama katika yale makanisa saba, na analitaja kanisa la kwanza. Kanisa la wapi? Wamelala usingizi watakatifu wa Bwana, hawajui walipo. Kwani mko wapi? Mtafanya tuanze kutunga nyimbo hapa hapa ili tuimbe. Sikiliza. Yohana wa Ufunuo analitaja lile kanisa la awali katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Naomba usome pamoja nami. Tumuone Yohana anachokisema hapa. Yohana sura ya pili anasema fungu la kwanza, naam, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishika.